Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu sana kwamba ametupa asubuhi nyingine iliyo njema sana, asubuhi ya tofauti mno ambayo wengi wamelala wa kuamka, lakini sisi Mungu ametupa asubuhi hii. Ni asubuhi ambayo nia ya moyo wangu ni kuleta neno la siku litakalokuwa baraka sana kwenye moyo wako. Hebu tumuombe Mungu. Baba Mungu mtakatifu, uliyetuumba kwa mfano wako na kwa sura yako, wewe ambaye kwa mapenzi yako umetupa siku nyingine nzuri ambayo tumeamshwa na wewe mwenyewe, tarehe hii ya 16 mwezi Oktoba ni siku ya ajabu sana. Naomba umbariki msikilizaji wangu huyu anayenisikiliza. Naam, ufungue moyo wake ili maneno haya yaliyonenwa na malaika mtakatifu kwa kanisa la Filadelfia yamuingie na yeye, ili awe makini na kuyatunza. Nami najikabidhi mikononi mwako, nijalie kusema kweli kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu yale niliyopokea kutoka kwenye baraza lako, ili niwaambie watakatifu na kushukuru Mungu katika jina la Yesu. Amen. Leo tutasoma kile kitabu cha Ufunuo, ile sura ya 3 na ule mstari wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika jina lake juu ya Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Nataka kuzungumza na wewe juu ya kutunza sana utakatifu au neema ya wokovu ambayo Mungu amekupa. Maneno haya yananenwa na malaika wa Bwana akiliambia kanisa la Filadelfia. Maana katika nyakati tunazoishi ni kama nyakati hizo hizo, hakuna siku mpya leo. Yote yanayotokea leo yalishatokea. Kwa hiyo hakuna jambo jipya duniani kama anavyosema mhubiri. Na walivyoambiwa kanisa la Filadelfia, ndivyo Mungu anataka kuzungumza na sisi asubuhi ya leo. Na nilipokuwa natafakari maandiko haya, nikagundua ya kwamba wokovu wa kweli Wokovu wa kweli sasa hivi katika kizazi chetu umechakachuliwa sana, kiasi imefika mahala inaanza kuwa vigumu kumtofautisha au kumpambanua yule mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka. Imeanza kuwa vigumu kwa maisha yaliyopo sasa hivi, imeanza kuwa vigumu kutofautisha ni yupi ameokoka kweli na ni yupi anayeigiza. Mchanganyiko umekuwa ni mkubwa. Eneo la kuimba pambio hilo halitishi watu. Eneo la kusema mimi nimeokoka, hakuna mtu asiyetaka kukiri neno hilo, maana kusema nimeokoka umeonekana kama ustaarabu fulani. Kwa hiyo imeanza kuwa vigumu, imeanza kuwa shida. Na malaika wa Bwana aliliona hilo, akaona aliandikie kanisa la Filadelfia ili washike sana kile walicho nacho, washike sana. Msikilizaji wangu, naposema neno hili lina mkazo, sio kwa vinywa vya wanadamu, na maneno haya hayakunenwa na mitume na manabii, lakini yalinenwa na malaika wa Bwana ambaye yeye anakagua na kujua mienendo ya watu ilivyo na kanisa limefika wapi. Kwa hiyo naomba uwe na umakini na unisikilize kwa taratibu sana. Katika muda huu wa nusu saa, maneno haya yatakusaidia sana. Ni maneno yanayohimiza umakini wa hali ya juu, kushika sana ulicho nacho. Anasema asije mtu, sio shetani, asije mtu. Biblia inasema hapa kabisa kabisa kwamba shika sana ulicho nacho. Ule mstari wa 11, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shetani anatumia watu, hutamwona shetani kwa macho, lakini atatumia wale walio karibu na wewe, marafiki, ndugu, jamaa. Watakunyang'anya kitu chema ambacho umekipata kwa neema kama hutakuwa makini. Ngoja nikwambie, unajua sasa hivi ukienda madukani kununua spare za magari zimechakachuliwa sana. Kupata spare original na kupata spare iliyochakachuliwa kunategemea uaminifu wa muuza spare, maana zinafanana. Anaweza akakuuzia spare iliyochakachuliwa kama spare original. Utakapoifunga kwenye gari unashangaa, badala ya muda ambao spare original inachukua kwenye gari, muda mfupi tu unakuta ile spare imeshaharibika. Shida ni nini? Shida ile spare inafanana kwa nje, lakini kwa kweli imechakachuliwa, sio spare original. Lakini kwa mtazamo wa macho haya ya nyama ukiiangalia inafanana kabisa na ile spare original yake. Kwa hiyo vitu vinachakachuliwa, vinaigwa, vinaigizwa, na bila umakini wa hali ya juu, magari mengi ya watu yamekufa kwa sababu ya kufungwa spare zilizochakachuliwa, kwa sababu ya wauzaji wasio makini, wasio waaminifu, wasio waadilifu. Anakuuzia tu, anakuuzia tu, mpaka siku utakapokwenda gereji, fundi yule atakwambia hii spare uliyofunga haikuwa original. Unabaki kushangaa, lakini fedha yako ilikwisha ondoka. Ni kwa nini dunia inaigiza? Hata nyembe za leo nyingi unakuta kwamba zimechakachuliwa. Unaponunua, unapoanza kuzitumia, ndo unashangaa makali yake mbona hayapo. Ukifuatilia unakuta sio zile original za yule aliyegundua nyembe, Lakini watu wameigiza. Kwa hivyo vitu vingi sasa hivi katika ulimwengu huu vimeigizwa, vimechakachuliwa. Tunaishi tu katika nyakati hizi kwa neema kubwa, lakini vitu vimechakachuliwa. Sasa hivi sisi tunaosafiri, unafika hotelini, kuna kuku waliochakachuliwa, kuku ambao wanakuzwa ndani ya wiki 4 wanauzwa, wamekuzwa tu kwa madawa, wanaumuka, ni wanene, na watu wanapenda kula nyama zao, unaona. Na ukifika hotelini hawakuficha, waambia kuna kuku wa kisasa, alafu kuna kuku wa asilia, na kuku wa asilia bei yake iko juu, na kuku wa kisasa bei yake iko chini. Kwa unakuta watu wanabugia manyama ya kuku waliokuzwa tu kwa madawa haraka haraka. Huu uchakachuaji umeenda mpaka kwenye mboga za majani. Mboga zinakuzwa kama ni mchicha, unakuzwa wiki 3 au wiki 2, uko sokoni unauzwa. Na kwa sababu unakuzwa kwa madawa unakuwa unameremeta na unang'aa. Unaona? Kwa hiyo maisha ya mwanadamu na miili yetu hii ni ile neema ya Mungu tu, lakini tunakula madawa mengi mno bila sisi kutambua, kupitia mavyakula tunayokula, kupitia ng'ombe wa kisasa wanaonenepeshwa kwa madawa. Unaona? Mpaka imeenda mpaka kwenye maziwa. Sasa hivi kuna madawa ya kumfanya ng'ombe atoe maziwa mengi. Kwa hiyo unakuta ng'ombe mmoja kupitia madawa anayopewa na mavyakula anayopewa, ng'ombe mmoja anakamuliwa mpaka lita 25. Lita 25. Haya ni mambo ya ukisasa, hayakuwepo zamani hayo mambo hata siku moja. Ng'ombe mmoja eti unakamua debe moja la maziwa na nusu. Na nusu. Ni vitu vya hatari sana. Unapoyanywa ile hali ya maziwa yenye krimu, unaona, yenye kuganda inakuwa haipo, ni maziwa mepesi kama majimaji tu, lakini yana sura ya weupe kama maziwa, na tunakunywa. Ndio sababu unashangaa madhara yanakuwa ni mengi na magonjwa yamekuwa ni mengi kwenye miili ya wanadamu, na life span, ule uwezo wa maisha ya mwanadamu kuishi umepungua kwa sababu ya mavyakula ambayo watu wanakula. Vyakula vingi vimechakachuliwa. Kwa hiyo ile imepelekea mpaka wokovu umechakachuliwa. Sasa malaika wa kanisa la Filadelfia anawaambia Filadelfia, maana aliona bado amelishika lile neno, ameshika ile kweli, anawaambia shika sana ulicho nacho, asije mwanadamu, asije mtu akaitwaa taji yako. Hili ni neno la muhimu sana ambalo nakuletea asubuhi ya leo. Ukiamua kuokoka, shika wokovu kweli, kama ambavyo mtumishi wa Mungu Yuda aliandika katika sura yake. Yeye ameandika sura moja tu, lakini akaandika neno kubwa. Yuda ile sura yake moja, lakini ule mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuambia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Yuda yeye Anazama zaidi, anawaandikia wapenzi. Na mimi asubuhi ya leo kwa kweli naleta maneno haya kwa wapenzi wana wa Mungu ambao wamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ya kwamba ni vizuri kuishindania imani hii ambayo umekabidhiwa kwa huruma, kwa neema. Yesu amekutokea kwa huruma, kwa neema, akakuokoa kutoka dhambini, ukajazwa na Roho Mtakatifu, akakukinaisha madhambi dhambi yanayotesa dunia hii, akayafungua macho yako ya rohoni, ukaona uzuri wa huyu Yesu, ukauona kama ambavyo Petro anasema katika waraka wake wa pili, ile sura ya pili mstari wa 20, akasema maneno makubwa sana ambayo nataka nikushirikishe. Ule mstari wa 20 akasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Sikiliza maneno haya. Anasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia hii kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho inakuwa mbaya kuliko hali ambayo walikuwa nayo tayari. Kama wakishindwa, kama wakinaswa, kuna mambo mengi ambayo yanalenga kukunasa ushindwe. Yaani hii huyu Petro yeye anaeleza kwa undani. Anajua kabisa kwamba tunapookoka tunakimbia yale machafu ya dunia hii. Dunia imejaa uchafu. Uchafu. Sasa hivi ushoga ni kitu cha kawaida. Ni machafu, na mashoga wanaingia makanisani na wakati mwingine ndio wanasambaza misaada mingi. Zinaa sasa hivi ni jambo ambalo linatajwa bila aibu. Na yapo makanisa yamefika mahala hata mtu akifanya zinaa wameweka sheria kwamba usimtenge hadharani, unamwaibisha. Mwite pembeni, wewe ndio una mamlaka ya kumuongoza sala ya toba. Akikiri muongoze sala ya toba kimya kimya, aendelee na ushirika. Kwa hiyo tumekusanya kwenye makusanyiko yetu hata wale ambao kabisa mbingu zimewakataa. Tumekusanya watu waliojiingiza kwa siri. Yuda anasema kuna watu waliojiingiza kwa siri, mnao humo ndani, wana lengo lao, wana mikakati yao. Leo ndani ya makanisa kuabudu na maajenti ni kitu cha kawaida, kitu cha kawaida kabisa. Mtu anayekuja kwenye ibada lakini anapotoka ana mambo yake ya siri mpaka yanatisha, mpaka yanaogopesha, lakini anapiga pambio vizuri sana, lakini anatoa sadaka tena kubwa vizuri sana, lakini anawahi kanisani vizuri sana. Bila jicho la kimungu huwezi kumtofautisha. Na tena atajitahidi sana kuwa karibu na mchungaji, atajitahidi sana kufanya kazi za kanisa, atakuwa na bidii kiasi huwezi kumtofautisha tena na watu wengine kwa ile bidii yake na jinsi ambavyo anachachamaa na kazi ya Mungu. Lakini amejiingiza na anaweza kuwa na mambo yale hata kwa miaka 3 mpaka 4, amekaa tu ametulia, bila kanisa kuwa makini. Utashangaa yumo mle ndani, kazi yake ni ile iliyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo, kunyang'anya taji za watu.
Ana mdomo wa kumwaga sumu na kudhoofisha wale wengine. Utashangaa lugha zake. Wale ambao huko nyuma walikuwa na moto wa maombi, walikuwa na kiu ya nyumba ya Mungu, kiu ya kushuhudia wengine, unashangaa wamezimika ghafla. Sasa wewe bila kujua kwamba una maajenti mle ndani wanaozima, wanaotoa taji za watu wengine, wewe unaendelea tu kumkumbatia. Ndio sababu maandiko haya ya asubuhi ya leo ya kutunza sana, nataka uyashike kwa bidii zote. Haya maneno ya Petro yananishangaza sana. Sema kwa maana waliokwisha kuyakimbia machafu, unaona, ya dunia hii kwa kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kama wakinaswa tena. Unasikia maneno yale, kama wakinaswa. Unajua ni kama ukinunua nyama buchani, nyama ina sura yake ya wekundu. Sasa ukiichukua ile nyama ikaanguka kwenye majivu, unaona, hata utakapokwenda kuiosha ile nyama wekundu wake hautarudi, hata ungesugua, kwa sababu imeshatumbukia kwenye majivu. Ukipoteza wokovu wako wa kwanza, kama Yuda anavyosema ya kwamba yeye aliona atuandikie ili tuishindanie imani hii takatifu tuliyoipokea mara moja tu. Leo kuna madanganyo mengi sana. Mtu anaona anaweza akaanguka kwenye madhambi dhambi, lakini ni wa kutubutubu tu kila siku. Ukishapoteza ule wokovu original, sio rahisi kuupata tena. Utabaki mpendwa ambaye unakiri mbele za wanadamu kwamba umeongozwa sala ya toba tena na tena na tena, lakini kuupata ule wokovu original, Yesu kukuamini tena, Yesu kujiaminisha kwako tena, inakuwa ni kazi itakayokugharimu sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo nimeona nikuletee maneno haya ya kwamba wewe mpendwa mtakatifu ambaye unajua Yesu amekuokoa kwa neema, na ulipookoka ukafumbuliwa macho ukayakimbia machafu ya dunia hii, ukakimbia ibada za sanamu, ukaachana na marafiki ambao uliwapenda sana, lakini kwa kuwa walikuwa kinyume na neno la Mungu ukawaaga, ukaamua kushikamana na watu waliookoka, ukamuaga hata mchungaji wako aliyekuwa anafundisha dini lakini amevaa ilizi na anakunywa pombe, ni mlevi, ukajua huyu si mtumishi wa Mungu. Leo umerejea tena, leo umemkumbuka tena, leo unaona ulifanya makosa kuhama kanisa lako na kuhamia kwa watu wanaokiri wokovu. Petro anasema kama ukinaswa tena na mambo hayo, hali yako ya mwisho ni mbaya. Ngoja nikusomea anavyosema. Anafananishaje? Anasema maana ingekuwa heri kwao kama wasingaliijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. 22 anasema lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Unaona, amerudi kugaagaa matopeni. Unapomjua Yesu akakuokoa, ukapata neema hii ya ajabu sana, halafu ukadanganyika kama anavyosema hapa. Unaona, umeijua kweli, maana neno la Mungu ni kweli, liko wazi, liko dhahiri, lakini unaamua kuikana kweli, naamua kuikana kweli, naamua kuikana kweli. Petro aliandika hii, umeijua njia ya haki ambayo Biblia imekueleza, unaamua kuiacha njia takatifu kwa sababu tu unataka kuwapendeza wanadamu, Unataka kupendeza ndugu zako, marafiki zako, ukoo wako. Petro anasema hii inapotokea ni kama mbwa anayerudi kula matapishi yake. Kama mbwa, kama mbwa, kama mbwa. Hii ndiyo hatari ya kizazi chetu cha mwisho. Kama nilivyozungumza kwenye utangulizi wangu, wokovu sasa hivi kila mmoja anakiri na anasema ameokoka. Na hata wewe mtazamaji wangu unayenitazama ni shahidi ya kwamba wokovu sasa hivi sio jambo la aibu tena. Kama nyakati zetu za nyuma huko miaka ya 70 na kitu tulipookoka, ulikuwa unafukuzwa kabisa kwenye ukoo, jamaa, kanisani kwako unafukuzwa kabisa, hawataki kusikia kitu kinaitwa nimeokoka. Na wanakaa wanasimama na mstari wanasema huwezi kuokoka hapa duniani, we ni mtu tu, ni mwanadamu tu, una mwili kama mwanadamu, mwili wenye kujaribiwa, kwa hiyo huwezi kushinda, usitudanganye hapa. Kwa hiyo walikataa kabisa unaposema nimeokoka. Na kwa mfano mimi nilifukuzwa kabisa, toka, mpaka ukoo ukakaa kikao na wenyewe ukanitenga kwa sababu nimeacha dini yangu. Nilishika msimamo, sikubadilika. Ukoo ulikuwa na ibada ya kuabudu miungu fulani, nimewahi kusema. Nilikataa kuiabudu ile miungu, na chatu alipokuja nilimtandika. Ukoo uliniita mlaaniwa. Lakini kwa kadri nilivyoendelea na wokovu na msimamo bila kubadilika, leo ndugu zangu wengi sana wameokoka. Hata baba yangu mzazi ambaye alinilaani ameokoka, wadogo zangu wameokoka, shangazi zangu wameokoka, wameelewa kweli. Sasa unaonaje mimi ambaye nimekuwa sababu, nimekuwa nuru, nimekuwa chumvi katikati ya jamaa hiyo, leo ninaswe tena na yale ambayo niliyakimbia? Hali yangu itakuwa mbaya kuliko hali hii niliyo nayo. Kwa hiyo malaika anapoliambia kanisa la Filadelfia shika sana, alikuwa anamaanisha usiposhika sana, adui anatafuta kukunyang'anya, anatafuta kuchakachua, atakuja kwa hila na kwa ujanja wa hali ya juu. Lakini asubuhi ya leo utakapokuwa unakwenda kwenye kazi zako na maisha yako yaliyosalia huko mbele, na kuletea sauti hii ya malaika wa Bwana, mpenzi wangu unayenisikiliza, shika sana ulicho nacho. Wengi wamejiingiza ndani ya wokovu kwa malengo yao na nia zao mbaya. Usiposhika sana watakutoa kwenye laini. Kama Yuda anavyotuambia, usiposhindania, sema imenilazimu kuandikia ili muishindanie. Muishindanie. Shadraka, Meshaki na Abednego waliamua kushindania hata kama ni kwa kutupwa ndani ya tanuru ya moto, lakini wasibadilishwe. Maana waliona watu wengine wote wameanza kuabudu sanamu ya mfalme Nebukadreza, na mfalme anahimiza kila mtu asujudie. Kuna vitu vingi leo hii usipokuwa makini vinavyotaka uvisujudie. Nyinyi mnaofanya kazi maofisini, usiposhika sana, mabosi wenu watataka msujudie mambo yasiyo na maana, sio na maana. Leo watu kusema uongo ili wapate mafao au wafanikiwe kimekuwa ni kitu cha kawaida. Mnasafiri na bosi, mnaporudi anakuambia andika night allowance ya siku 10, wakati mmekaa siku 4. Unaona kama unanufaika. Unapothubutu kufanya mambo kama yale, tayari wokovu wako unachakachuliwa. Ebu wito huu wa malaika wa Bwana ukuguse. Azimia kushika sana kile ambacho Mungu amekupa, ili usije ukanyang'anywa taji ambayo Bwana Ameiandaa kwa ajili ya utukufu wako baada ya safari hii. Tuombe. Sema, ee Bwana Yesu, nisaidie. Maneno hayo uliyonena nami asubuhi ya leo ni maneno makubwa, ni maneno ya tahadhari, ni maneno ya onyo, ili hata kama nilitaka kuzembea nishike sana neema hii na wokovu huu niliopata kwa huruma zako, ili nisije nikanyang'anywa nikajuta baadaye, katika jina la Yesu. Nami nakuombea Bwana, msaidie ndugu yangu huyu aliyeyasikia na kuyapokea maneno haya, mpe kusimama bila kuyumba, kushika sana kweli, ili kwa sababu unarudi mapema sana kulitoa kanisa, taji ambayo umeiandaa kwa ajili yake asiipoteze. Msaidie kuvumilia, mwezeshe kuwa na msimamo usioyumba na kuishika sana hii imani takatifu bila kuichakachua, bila kutishwa na mtu awaye yote, maana mbele zako atasimama mwenyewe kutoa habari zake atakapofika machoni pako. Ninambariki na kumtakia siku njema ya leo katika jina la Yesu, amen. Basi Bwana akubariki mpendo wangu ambao umenisikiliza, na uianze siku ya leo kwa kuwa na msimamo usioyumbishwa na chochote. Bwana akubariki na abariki kazi za mikono yako katika jina la Yesu, amen.
EAGT.